Singida anaenda kuongeza nini Khalid?
Khalid Aucho amekuwa kwenye elite leagues for more than 10 years, na katika hiyo misimu yote amekuwa ni top performer amongst top performer kwenye klabu yoyote ambayo ameenda, na amekuwa ni mtu ambaye ni reliable. Yani pale ukihitaji timu ina pressure kubwa, mpe Khalid mpira. Timu ina kitu inapitia wakati mgumu, sijui inataka kuondoka, mpe Khalid mpira. Yeye ndo amekuwa ubongo wa mpira wa klabu ya Young Africans kwa misimu ambayo amehudumu. Nitazungumzia zaidi ya Young Africans kwa sababu ndo sehemu ambayo watu wengi wamekuja kumuona Khalid Aucho. Kwa hiyo nafikiri hata ndani ya klabu ya Singida anaenda kukiongeza hicho kitu, ubongo. Ukiangalia pale kuna Damaro Camara is more of a defensive midfielder, yani yule mimi nakuvunjia haswa. Ukienda kwa Morris Chuku naye anakuvunjia, lakini ile creativeness ni kidogo sana, ama kusema mimi ndo niamue timu inachezaje ni kidogo sana. Kidogo nakuja kumuona Gego. Gego ndo ana hizo attributes. Sasa anachoenda kukiongeza Khalid Aucho ni ile composure with the ball, lakini pia ule ubongo na matumizi sahihi ya ubongo kwamba timu inatakiwa ifanye nini kwa wakati gani, lakini pia anaenda kuongeza experience, lakini pia inawezekana ikawa ni daraja kwa Gego kusema okay, najua Khalid Aucho mimi unani-inspire sana. Ukiangalia wote tunacheza eneo moja, wote ni ma left footer. Mimi nataka kuelevate career yangu, kuhakikisha timu ya taifa itakavyoitwa msimu ujao mimi ninakuwepo. Kama ataitumia ni darasa, nafikiri atakuwa amepata mwalimu bora sana, na yule ni daktari wa mpira. Kwa hiyo kama atatumika inavyotakiwa, atatoa kila kitu ambacho anatakiwa kukitoa ndani ya klabu ya Singida.